Mkoa wa Mwanza au Rock City ni mkoa unaopendeza na wenye vivutio vingi. Kutana na mchungaji Mwalimu Dr. Peter Mitimingi mkoani Mwanza akizungumza juu ya mahusiano ya upepo wa kisulisuli.
Kwa sababu kuna wadada wengi, kuna wakaka wengi wanatumia nguvu kubwa, muda mwingi kuwaza, kufanya mambo mengi kwa ajili ya mchumba wake. Mwisho wa siku miaka imeenda, hasa kwa wadada. Dada anapata wachumba, kila mchumba anayekuja anambia not reachable, not reachable. Mimi na wangu tayari, na wangu. Kumbe huyu anayemzungumza mwenyewe ndio huyu tapeli.
Karibu katika kipindi cha Ghala la Chakula cha Uzima kinacholetwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.
Upepo upo na unavuma na kukimbia kwa kasi kubwa, lakini hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kuukimbiza na kuukamata. Upepo upo, unavuma na kukimbia kwa kasi kubwa, lakini hakuna mtu yeyote mwenye uwezo wa kukimbiza upepo na kuukamata. Kuna mahusiano yapo, lakini ni kama upepo unaopita tu. Ni wachumba, uchumba ambao hautambuliki popote. Unakaa siku mbili tatu, kesho na kesho kutwa mbaki na upepo. Nilikuwa na mchumba, nilikuwa na mpenzi, nilikuwa na nani. Leo hii ni story. Hayo ni mahusiano ya kukimbiza upepo. Mimi nimekuja Mwanza kuwaambia vijana wa Mwanza, na sio Mwanza peke yao, na nyie wote mnaonisikiliza kule nje na kunitazama, nimekuja kuwapa maarifa. Haya maarifa ukiyazingatia yataokoa maisha yako ya baadaye dhidi ya majuto. Na haya maarifa ukiyapuuzia pia utanikumbuka. Huwa nawaambiaga mara nyingi vijana wanapowafundisha, kuna mambo mawili: kunisahau huwezi kunisahau, utanikumbuka tu. Ukienda ukafanyia kazi hayo ninayokuambia, utanikumbuka na utasema, mchungaji, na kushukuru, uliwahi kuja mahali fulani ukafundisha, nikayashika yale mafundisho, nikayafanyia kazi, leo hii naona matunda yake. Mungu akubariki sana. Na wako watu kama hao, mimi nishakula supu nyingi sana, kutoka Musoma, kutoka Mwanza, kutoka wapi, kutoka wengine mpaka nje ya nchi. Sijawahi kutana naye, lakini kwenye mitandao anasikiliza, anasema, mchungaji, nimesikiliza mafundisho yako, nimefanyia kazi, kwa kweli maisha yangu yamebadilika, ndoa yangu imebadilika, mahusiano yangu yamebadilika, kwa kweli nimeepukana na lile jambazi nilitaka kunipeleka kolongoni. Mungu akubariki kunywa supu. Kuna wengine hapa mtanipa supu, mtaninywesha supu. Siku moja umetulia na mme wako la azizi mwenyewe, umetulia na mke wako kipenzi mwenyewe, unakumbuka jinsi ambavyo ulitaka kuangamia, lakini leo hii umekaa salama kwa sababu ya haya mafundisho. You remember me. Lakini kuna wengine pia ambao watayasikia haya mafundisho, yataingilia huku na yatatokea huku. Ninyi pia mtanikumbuka, kwa sababu kuna siku moto utawaka na hii picha itajirudia kwamba light kama ningelifanya haya yaliyofundishwa, huenda nisingefika hapa. Jambo la tatu, mahusiano ya kukimbiza upepo ni mahusiano yanayotumia nguvu kubwa kwa mtu ambaye hashikiki wala hakamatiki. Mahusiano ya kukimbiza upepo ni mahusiano ambayo yanatumia nguvu kubwa kwa mtu ambaye Hashikiki wala hakamatiki. Unatoa muda wako kujaribu kuonyesha unavyompenda, unavyomjali, mwenyewe wala ana mpango. Kila wakati ni wewe ndio uko kwenye simu. Kiamka alfajiri, hata sio muda tena, hata sio alfajiri, usiku saa 8 unaenda chooni. Kabla ya chooni unapitia kwenye simu, hi, ndo naenda chooni. Ukitoka chooni kabla ya kitandani unapitia kwenye simu, vipi, umelala? Mbona kimya? Ndo naingia kitandani. Ukiamka asubuhi, hai, umeamkaje my dear? Unaendeleaje? Kimya. Kifika saa 4, vipi huko jamani? Mbona kimya? Umekunywa chai? Kimya. Unafika saa 6, jamani dia, usifanye hivyo, usifanye hivyo, utaniua. Hata hiyo nayo kimya. Unajirekodi message kwenye WhatsApp saa 8 hiyo mchana sasa. Jamani my dear, toka saa 8 usiku mpaka sasa hivi saa 8, hebu dia angalia masaa mangapi hayo. Kimya. Saa 10. Basi dia, najua uko busy lakini najua unanipenda. Najua umebanwa tu lakini najua ukipata muda utanijibu. Kimya. Saa 12. Dia, mimi ndo narudi nyumbani. Ndo natoka kazini, nimefunga biashara, nimefunga duka, nimefunga genge, ndo narudi. Wewe uko wapi? Au tukutane basi kabla sijarudi nyumbani. Kimya. Fika saa 2, dia mimi ndo nakula hapa. Leo nakula sato na nyanya chungu. We mwenzangu vipi? Kimya. Ikifika saa 4 usiku, wakati anataka kulala, ndo anaziangalia zote za kuanzia jana saa 8 mpaka asubuhi mpaka mchana mpaka jioni, anazisoma zote, alafu anaziunganisha, anazijibu kwa mkupuo. Alafu jibu lake moja tu, hi. Yaani akishakuandikia hi, anaweka simu pembeni, ndo tayari ndo mshawasiliana. Wewe unabaki huku umeshikilia simu, labda sasa ndo ameanza hai, ndo ataanza kuporomoka sasa, kutiririka. Unabaki tu na simu kifuani. Jofre, Jofre, nakupenda, najua uko bize, ila nakupenda. Ndio ile nilikuwa nasema mahusiano ya wazimu. Haya ni mahusiano ya kufukuza nini? Upepo. Unatumia nguvu kubwa ya muda kwa mtu ambaye hata ashtuki. Usipomtumia message wewe, ujue hatumi. Usipojipendekeza kuanza wewe, ujue siku imepita. Ukishaona tu hizo ni dalili mojawapo za kukwambia haya ni mahusiano ya kufukuza upepo. Kuna upepo unaoufukuza ambao hakuna siku utaukamata. Ni bora uanze kujinasua mapema, kwa sababu kuna wadada wengi, kuna wakaka wengi wanatumia nguvu kubwa, muda mwingi kuwaza, kufanya mambo mengi kwa ajili ya mchumba wake. Mwisho wa siku miaka imeenda, hasa kwa wadada. Dada anapata wachumba, kila mchumba anayekuja anambia not reachable, not reachable. Mimi na wangu tayari, na wangu. Kumbe huyu anayemzungumza mwenyewe ndio huyu tapeli. Anamkataa mchumba wa kweli wa kwanza, anamkataa mchumba mwingine, anamkataa mchumba mwingine. Miaka mitatu yuko kwenye uchumba wa mapenzi ya kufukuza upepo. Baada ya miaka mitatu anakuja kugundua hakuwa mchumba wa kweli. Hakuwa mchumba wa kweli. Siku moja nilikuwa namfanyia counseling dada mmoja, amekuwa kwenye mahusiano ya uchumba. Mwaka wa kwanza, Mwaka wa pili, mwaka wa tatu, mwaka wa nne, mwaka wa tano, mwaka wa sita, mwaka wa saba. Miaka 7. Kila anayekuja anamwambia ninaye wangu, ninaye wangu. Siku moja akamfanyia surprise mchumba wake. Akasema, hivi ndoa kazini saizi, ngoja nipitie. Kanunua kuku pale, kanunua sijui nini nini nini. Huyu wala ambavyo mvivu kula huyu. Kama amekula sawa atakula kesho, kama hajala nampitishia hapo hapo. Saa 4 usiku anafika pale, anagonga mlango, kong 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 kong, na miboksi yake ile ya mibaga, michipsi, mikuku ile katoka nayo. Kong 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 kong. Ghafla binivu anaona anatokea mdada kafunga taulo hapa kifuani, kamkunjia sura. He, vipi usiku unagonga usiku usiku majumbani mwa watu, tukusaidie nini? Akasema, mimi namtafuta fulani. Fulani wa nini usiku huu? Mnafanya kazi wote? Akasema, sasa mbona unakuja kumfuata usiku? Akasema, kwani wewe mwenzangu ni nani? Alafu mbona umeingia nyumbani kwa watu na taulo? Akaambia, na taulo? Unanuza mimi ni nani? Wewe una akili timamu? Mimi ndo mke wa huyo. Unaniuliza nini tena? Ndio maana nakuuliza unafanya naye kazi? Akasema, hapana, ni mchumba wangu. Hey! Umesemaje? Binti, usije kumwagia maji ya moto bure. Huyu mume wa mtu. Kafunga mlango. Pa! Binti akagonga pale, gonga pale, hatoki, vurugu. Na huyu ndani anaenda kule, imeanzisha vurugu. Yule nani yule anasema mchumba wako. Akatoka mwanaume. Anakutana ana kwa ana na yule binti. Kaambia, I will explain. I will explain. You will explain. Uta explain nini kitakachoingia akilini saa 4 usiku kavaa taulo nyumbani kwako, ambayo mimi najua we ni single, alafu tumekuwa kwenye mahusiano ya uchumba miaka 7, kila siku unanipushi unanipushi, leo unataka uta explain nini nitakachokielewa? Mahusiano ya kujilisha upepo. Natumia nguvu kubwa, muda mwingi kwa mtu ambaye wala hana mpango na wewe.
Ni matumaini yangu kuwa umebarikiwa na mafundisho ya neno la Mungu yaliyoletwa kwako na mchungaji na mwalimu Dr. Peter Mitimingi.